Hapa swali liko kwamba yani nini wa nini panzi akipigana na panzi mwenzie kunguru anapata nini?
Apata manufaa uhakika.
Anapata manufaa ambaye umesema ni Azam. Azam inawezekana akatengeneza timu vizuri, lakini wanaozunguka, yani ile cabinet inayozunguka, benchi la ufundi lote halina mbinu. Halina mbinu kabisa. Yani hata watengeneze Ibenge ni kocha mzuri, sikatai. Anajulikana Afrika nzima ni kocha mzuri, lakini kwa hao cabinet inayomzunguka kuanzia CEO, sio kuanzia nani, kuanzia nani. Pale kuna ushabiki wa Simba na Yanga huko nyuma. Viongozi wa Azam asilimia kubwa ni Simba na Yanga.
Ndio
Pale ndio inayosababisha Azam asichukue ubingwa.
Ibenge kamsajili sweka la kufa mtu inaitwa Pape Dudu Diallo.
Yani nasema hivi, Azam kulikuwepo na mtu anaitwa Kibre Cheche.
Kali hilo.
Kibre Cheche alikuwepo pale.
Unaambia hilo balaa hilo CMVB.
Nasema hivi, kwa Simba na Yanga iliyoko sasa hivi, unajua Simba na Yanga wana mbinu za kuchukua ubingwa.
Huyu ni Msenegali huyu.
Yaani kwanza cabinet inayomzunguka kwanza kocha. Yaani ile cabinet ya nyuma inayomzunguka kocha na wachezaji wana mentality. Azam hawana mentality. Hata akiboronga hakuna mshabiki anaweza kwambia wewe umefanya, hakuna Azam. Lakini Simba boronga, Yanga boronga. Achana na kocha tu. Washabiki wenyewe tu wanamtoa, ulimi unatoka, mate anatoka. Kwa hicho kitu ndio kinasababisha kwamba Azam atakaa hivyo hivyo, hata Usingida mwenyewe. Yaani watu usindikiza Simba na Yanga.
Sasa tuachana na bwana Ibenge. Bwana Faisali au sio bwana? Feitoto. Watu wengi hapa kila mtu anasema Faisali, Faisali. Faisali amehusishwa Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Bwana hapa Yanga msije mkasema hamumtaki yule. Ila amehusishwa na injinia ashammendea mendea sana.
Simba na Yanga. Sio ashamendea.
Ya Simba washammendea mendea sana. Lakini Azam za chini ya unyayo wangu zinasema Faisali mpaka 2028 na ninavyokuambia Faisali kanunuliwa boti.
Aondoke.
Zanzibar enda boti yake.
Mimi sikatai. Sikiliza nikwambie brother.
Cheka nunuliwa boti.
Sikia nikwambie brother. Sikiliza nikwambie brother. Brother, hakuna mshabiki wa Simba na Yanga au wa Singida au wa nini asiyempenda Faisal. Sisi ametoka pale, lakini kwanza mzawa. Hakuna namba 10 Tanzania mzawa kama Faisal.
Kweli, kweli.
Hakuna. Twende nyuma turudi mbele. Yaani hakuna nani namba 10 kama Faisal. Ametoka Yanga tumeumia. Basi kwa sababu za nani zake maslahi. Unajua mtu anaangalia maslahi. Ndio huko nyuma ilikuwa hatujui. Unajua bwana, nikwambie kitu, nyumba ya mwenzio ione tu kama nyumba. Lakini wewe jua kwa ndani kuna nini. Unaona eh? Kama kuna vitu vilikuwa vinatendeka, si washabiki wengine hatuvijui, vya ndani kabisa vinatendeka.
Kweli.
Alikuwa anasema sisi tunakula nini, sio maneno yametoka mengi. Pale unajua yani sasa sana mwanamke unamwacha huko unampenda.
Sukari. Anafagia mabweni wenzao wamelala.
Yani Yanga, yani yule Faisal anatoka Yanga lakini bado washabiki wa Yanga mpaka viongozi wanampenda leo kesho. Simba wenyewe nao pia wanampenda.
Ni kweli.
Mwanzo mwisho, na kila mmoja akammendea. Mohamed Mondo akampitoa kumpigia simu juzi Faisal. Akaambia ongea na Fadlu. Fadlu ameongea simu ya mwisho anaongea naye Faisal anamwambia Ibenge, anamwambia mimi nina mpango na huyu. Ibenge ndiye amemzuia yule. Lakini yule mtoto anataka kwenda kucheza kimataifa. Lakini Ibenge ndiye anasema nina mpango na huyu. Twende niwatoe kwenye nani makundi, mwende makundi nani ya nini shirikisho.
Shirikisho.
Uwezo huo Ibenge anao, lakini kuna cabinet inayomzunguka nyuma haina mentality. Unaona? Anabaki pale Azam kwa sababu moja tu. Kwa mujibu wa zaka za kazi.
Kwa mujibu wa
Subiri basi. Kwa mujibu wa zaka za kazi. Kwa maneno yake, hata ukiingia kuna klipu anakuambia mkataba walioingia Azam na Yanga, sio Faisal na Yanga. Azam na Yanga, na kwamba Faisal akiuzwa Simba bilioni 1 Yanga wapewe. Subiri basi. Mimi sijaongelea Ulaya. Mbona unadandia gari kwa mbele mzee? Subiri, mimi si nilikuwa nimesimama.
Sio hasira, anajibu kwa hoja.
Utapewa maiki au nikupe?
Subiri. Twende tuendelee.
Yaani mimi nimesema hivi, kwa mujibu wa zaka za kazi amesema mkataba ulioingia nani Yanga na Azam ni kwamba Faisal akiuzwa ndani ya nchi hii au Simba, Yanga apate bilioni 1.
Azam.
Ndio kwanza nimsikia zaka za kazi. Kwa sababu siku zote kwa naongea, sio nini watu wanasema ni uongo. Sio Faisal na Yanga, ni Azam na Yanga. Bilioni.
Moja.
Kama Simba akasema kama Simba wanamtaka Faisal waje mezani tukae bilioni 5 ili tumlipe Yanga bilioni moja yake tubaki na 4.
Mimi sikatai kwamba Simba ashindwe.
Bilioni 5.
Subiri basi yeye. Mo aongee amchukue. Sisi hatukata. Akimchukua roho itatuuma kwa sababu tumemshindwa sisi. Hata Yanga imeshindwa, hela iliyowekwa pale tumemshindwa. Umenielewa? Tumemshindwa Feisal sisi Yanga. Na pia Simba mpaka sasa hivi mmeshindwa.
No.
Kwa sababu pesa ndio inamtoa Feisal pale. Mtoto anataka mpunga. Sasa hivi maisha ya mchezaji ni hii. Popote pale hata akiondoa nera Singida bilioni anaenda kwa sababu anatafuta pesa. Maisha yana mpira una mwisho. Miaka 10, miaka mingapi mwisho.
Basi sawa, ngoja sawa. Ulikuwa sawa?
Bwana mimi napingana na kauli ya napingana na kauli ya huyu bwana.
Kaa sogea hapo.
Kwanza mimi kati ya vitu ambavyo ningefurahia sana na ningependa sana kwa upande wa viongozi wangu, Feisal ni katika wachezaji katika namba 10 za Tanzania kwa sasa yuko vizuri sana binafsi. Hapingiki, yani natamani kweli, yani kweli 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 Mo avunje benki amchukue kwa gharama yoyote. Na ina imani hiyo inawezekana na sio kwamba haiwezekani. Hii inawezekana kwa sababu Jayrutty pale mwenyewe kaongea akasema kwamba ana uwezo mchezaji yoyote sisi tukimhitaji fanye nini? Bila kujali bilioni 3, bila kujali bilioni 10. Kwa hiyo sisi hawa hata wakitaka hela hizo bilioni ngapi, bilioni 2 mtapewa tu. Hizo hela wanazotaka watapewa. Simba sasa ina hela. Na kingine ninachokuja kufurahi mimi kwamba ni nini? Mimi nimeridhishwa sana na mwekezaji wetu kwa kukaa ile nafasi ya mwenyekiti.
Ya mwenyekiti,
Kwamba ya mwenyekiti wa bodi kwamba yeye ndo anayejua kwamba kila kitu hapa nataka kifanyeje, kifanyike hiki, kifanyike hiki. Na kwa sababu gani? Timu ilipofika fainali kwenye mashindano haya imemridhisha.
Ndio.
Kwa nini asifanye usajili saizi trip hii? Kama ni mchezaji anatufaa sisi, kwa nini tushindwe kumchukua? Tuna uwezo kumchukua sababu ni mzuri na naungana ni mzuri. Na wenye asilimia kati ya wenzetu na sisi Simba na Yanga, Simba ndio wenye asilimia kubwa ya kumhitaji Feisal kuliko wale. Hawa hela hawana.
Lakini sasa tusikilizane. Umesikia yako? Oya bro, kaka tusikilizane nikwambie. Tusikilizane kidogo, tusikilizane. Mimi hapa na maoni yangu.
Ndio, nipe maoni yako.
Mara nyingi sio kila mchezaji mzuri utakayemnunua anaweza akaperform. Anaweza akawa bora ulipomuona, lakini akaja kwako asiperform. Kwa nini shida yetu sisi tutakuwa sio wavumilivu? Mchezaji umemwona ana perform, kaja kwako haja perform, anakuwa mbovu kabisa. Yaani tukubaliane, Simba na Yanga mashabiki wanachama, uvumilivu wetu ni mdogo.
Sahihi kabisa.
Niliona kwenye game ya kipindi Feisal yupo na Aziz Ki. Aziz Ki alikuwa anaonekana mbovu. Watu wakaambia mchezaji gani? Mmemtoa wapi? Watu mpaka wanalia michozi. Ila Aziz Ki huyo kaja kugeuka kuwa neema. Umeona? Kwa nini kuna changamoto hizi? Kwa nini hizi?
Hii changamoto unayosema ipo. Lakini mimi kwa Feisal sioni kama kutakuwa na changamoto yoyote kwa sababu kutoka na alivyoanza amecheza alianza Singida sio ile ya kwanza ile Super Star ile ya kwanza ile. Amekuja Yanga ameperform vizuri, mechi zote amecheza vizuri, ameenda Azam amecheza vizuri. Bado hadi sasa bado yuko vizuri. Na kingine umri wake bado ni mdogo sana. Bado ni kijana mdogo, ana nafasi kubwa ya kutumia nafasi ya umri wake, akacheza mpira vizuri na akaperform vizuri. Sidhani kama anaweza kaenda Simba akasema ndio kiwango kapotea. Sidhani. Bado mimi na uhakika kwa umri wake ana kiwango, anaweza kaonyesha kiwango chake vizuri tu bila shaka yote.
Okay. Chama kafanyaje mzee?
Umwambie ni hivi, nilikuwa na mambo kama mchezaji kuperform kwenye timu inawezekana. Chama amewekewa mabango. Chama sema kwenda kwa akachukuliwa Simba kwenda kwa jamaa kama za mkataba kama kakopa, lakini wameweka mabango mpaka chooni, au sio bwana?
Kuna mtu